Yako ili usipate nafasi ya kumshinda katika majira yoyote, kwamba shetani anapoleta mashambulizi dhidi ya utakatifu, utakatifu ndio uliobeba nguvu za Bwana. Maanake utakatifu unapoondoka, unapoteza mamlaka na nguvu za Mungu. Unapopoteza mamlaka na nguvu za Mungu, inakuwa ni rahisi shetani kukushambulia bila wewe kujibu mashambulizi, kwa sababu mashambulizi yanayotumwa na shetani yakikukuta bado upo kwenye utakatifu, bado zipo nguvu, unaweza kufanya mashambulizi. Lakini anapokudhoofisha, anapokuteka na kukumiliki, hauwezi kufanya mashambulizi. Ndio maana unaweza ukawa ulifanya kazi kubwa ya Bwana, lakini ulipompa nafasi shetani akakupeleka kwenye dhambi, unajikuta huwezi kuomba, unajikuta upo katika dhambi na umeizoelea. Kwa nini? Kwa sababu tayari ameshakunyonya nguvu. Kwa hiyo ni wakati wa kuamka na kutambua wapi tulikuwa tumekosea. Kwa hiyo unaposikia neno hili likukumbushe tena ya kwamba kumbe bado tunapambana vita dhidi ya utakatifu. Hosea 4 ule mstari wa 7, kadiri walivyozidishiwa kwa kadiri hiyo hiyo walinitenda dhambi, nami nitaugeuza utukufu wao kuwa aibu. Kwamba Mungu anasema ile vita ya utakatifu, Mungu anapokuneemesha usiendelee kutenda dhambi, usiendelee kukosea mbele za Mungu. Mungu anapokupa neema, taifa hili Mungu anasema nikawapa neema, nikawazidishia mema. Kadiri mema yalivyoongezeka wakajisahau, wakaanza kutenda dhambi, utakatifu akautupa. Kwamba mtu anapopokea neema ya Mungu, anapopokea vitu vizuri kutoka kwa Bwana, anapopokea mema kutoka mbinguni, mtu huyu ni rahisi kujisahau. Kwa sababu wakati anamwomba Mungu alikuwa serious sana, wakati anatafuta kwa Bwana alikuwa serious, lakini wakati amepata anamsahau Mungu. Sasa unapomsahau Mungu, ule utukufu, ile neema iliyokuwa imeachiliwa juu yako kwa sababu uliishi katika utakatifu, ile neema inaondolewa, na baada ya neema kuondolewa na utukufu na heshima aliyokuwa amekupa Mungu, kinakuja kitu kinaitwa aibu na majuto. Kwa hiyo kuna watu wanaweza kupitia aibu na majuto kwa sababu tu kuna mahali walipoteza ule utakatifu, neema ya utakatifu. Kwa neema ya utakatifu usikubali kuipoteza. Biblia inaendelea kusema mstari wa 8, Hosea 4:8, hujilisha dhambi ya watu wangu, hujifurahisha moyo wao kwa uovu wao, hata itakuwa kama walivyo watu ndivyo watakavyokuwa kuhani, nami nitawaadhibu kwa ajili ya njia zao na kuwalipa kwa matendo yao. Bwana atusaidie sana, kwamba kumbe shetani ambapo anakutoa kwenye utakatifu, anapokutoa kwenye utakatifu, vita inabaki kwako na Mungu. Mungu anasema nitakuadhibu, nitakunyoosha vizuri uweze kuelewa mimi ni Mungu. Usisubiri adhabu ya Mungu iwe ndio njia ya kukukumbusha kurudi. Usisubiri mapigo ya Mungu yawe ndio njia ya kukukumbusha kurudi kwenye utakatifu. Usisubiri zoruba na mateso makubwa na ziki ndio iwe sehemu ya kukukumbusha kurudi kwa Mungu. Kama ninavyoongea, kuna watu baada ya kanisa kunyakuliwa ndipo watakumbuka Mungu. Maneno ya kwamba nyakati za mwisho zilikuwako, watu walihubiri lakini walipuuza, kwamba kanisa litakaponyakuliwa ndio watu watakumbuka ya kwamba kumbe ilikuwa ni kweli, kwamba injili ya nyakati za mwisho utakatifu ilikuwa ni kweli. Watu wataanza kumtafuta Mungu, lakini watakuwa wamechelewa. Kwa hiyo usisubiri mabaya ya kupata ndio iwe sababu ya kumtafuta Mungu, bali unaposikia sauti ya Mungu ya wito wa kukuita iwe sababu ya kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usisubiri mabaya yaweze kukupata ndio umtafute Bwana. Hapana, tafute Mungu uwe katika hali njema, katika hali sio njema, wewe mtafute Mungu aliye hai. Bwana Yesu na asifiwe sana. Tuangalie kitabu cha Zaburi Ya 141, Zaburi 141. Tuangalie jambo hapo litatufaa majira haya ya jioni. Haleluya. Zaburi 141, nitasoma sura yote. Zaburi 141 kuanzia mstari wa kwanza. E Bwana, nimekuja, nimekuita unijie hima. Bwana, nimekuita unijie hima, uisikie sauti yangu nikuitapo, sala yangu ipae mbele zako kama uvumba, kuinuliwa mikono yangu kama dhabihu ya jioni. E Bwana, weke mlinzi kinywani pangu, ngojezi malangoni pa midomo yangu. Nitarudia Zaburi 141 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. E Bwana, nimekuita unijie hima, uisikie sauti yangu nikuitapo, sala yangu ipae mbele zako kama uvumba, kuinuliwa mikono yangu kama dhabihu ya jioni. Mstari wa tatu. E Bwana, weke mlinzi kinywani pangu, ngojezi malangoni pa midomo yangu. Usielekeze moyo wangu kunako jambo baya, nisizoelee matendo yasiyofaa pamoja na watu watendao maovu, wala nisile vyakula vyao vya anasa. Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya. Tunaona mtu mmoja aitwaye Daudi anapiga maombi yasiyo ya kawaida, ambayo katika vita dhidi ya utakatifu ni maombi muhimu sana. Daudi anasema, E Bwana, nimekuita uje hima. E Bwana, nimekuita uje haraka, unisikie kwa upesi, usizibe sikio lako. Na mikono yangu ninapoinua ikubaliwe, ipokelewe mbele zako kama dhabihu ya jioni. E Bwana, weka mlinzi katika kinywa changu, katika midomo yangu weka mngojezi. Lakini mstari wa tatu ameeleza maneno mazuri, anasema maneno haya, weka mlinzi. Mstari wa 4, uelekeze moyo wangu kunako, usiuelekeze moyo wangu kunako jambo baya. Daudi anaomba kwamba e Bwana, usiuelekeze moyo wangu kunako jambo baya. Baba wa mbinguni anaomba maombi ya mtu ambaye anajua kwamba kuna mambo mabaya, kuna njia mbaya, lakini anaomba Bwana amwepushe kwamba asipeleke katika njia mbaya. Mungu amwepushe asiende katika njia ya ukosaji. Tunaona Daudi anaomba maombi ya kujilinda ili abaki katika njia ya utakatifu. Je, ni mara ngapi umekuwa ukiomba kama Daudi? Je, ni mara ngapi umekuwa ukiomba, ee Bwana, usinipitishe katika njia nitakao kutenda dhambi. Baba, usinikutanishe na watu ambao watanipelekea nikukosee. Baba, usiniunganishe na watu ambao wamejaa hila. Mara ngapi umekuwa unaomba? Hapa anaomba ili autunze utakatifu, atunze kile kitu kizuri alichokuwa nacho. Anasema hivi, usiuelekeze moyo wangu kunako jambo baya. Kumbe moyo wa mtu unaweza ukaelekezwa katika jambo baya, kwamba mtu anaweza akazoelea mambo mabaya yakawa sehemu ya maisha yake. Mtu anaweza kuzoelea kutukana ikawa sehemu ya maisha yake. Mtu anaweza kuzoelea masengenyo ikawa sehemu ya maisha yake. Mtu anaweza kuzoelea kutokuomba ikawa sehemu ya maisha yake. Mtu anaweza kuzoelea jambo fulani lililo baya likawa sehemu ya maisha yake. Lakini Daudi anaomba, ee Bwana, usinizoeleshe katika ubaya, lakini unizoeleshe katika yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anasema nisiyazoelee matendo yasiyofaa. Yaani hataki kuzoea ubaya. Usizoee ubaya kwamba nitatubu, nitarudi, nitatubu. Usizoee. Biblia inasema takiwi kuzoea, unatakiwa kukataa ubaya, sio kuzoelea kwamba nitatenda, nitaacha, nitatenda. Hapana, ukatae ubaya kama Daudi. Lakini huu mstari wa 4 tena bi yake inasema pamoja na watu watendao maovu, wala nisile vyakula vyao vya anasa. Daudi anaomba kwamba hata kama kutakuwa na vyakula nitaalikwa, lakini nitakapogundua vyakula hivi walioandaa wana hila, e Bwana, ninaomba nisishiriki vyakula vyao, kwa sababu ninaogopa kunajisika.
Nisishiriki matendo yao, naogopa kunajisika. Chakula ni kitu cha pekee sana ambacho kinavutia unapoalikwa labda na ndugu yako, kuna sherehe, kuna jambo fulani umealikwa. Chakula huwa ni kitu muhimu sana. Ndio maana hata kama watu wanafanya sherehe, kitu cha kwanza budget huwa ni chakula. Vitu vingine vinafuata, sababu anaweza kufanyia popote. Kwa nasema hata kama nitaalikwa kwenye chakula kizuri, lakini kwa sababu kitaniletea anasa, kwamba kitaninajisi, Bwana, sitashiriki. Maana kwenye hali ya vita vya kutunza utakatifu kuna mazingira itakubidi hata vyakula kama vitakutia unajisi, vitakutoa kwenye utakatifu, vimetegeshwa na adui shetani, imekupasa wewe usivile. Kama Daudi anasema nisile, nisile, nisile vyakula vya anasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini mstari wake wa 8, Zaburi 141 mstari wa 8 nasema, macho yangu yanakuelekea wewe Bwana. Bwana, nimekukimbilia wewe, usiniache. Nafsi yangu unilinde na mtego walionitegea na matanzi yao watendao maovu. Wabaya waanguke katika nyavu zao wenyewe pindi mimi ninapopita salama. Unaona Daudi, yani nimesema kuna vita ya kulinda utakatifu, kuna vita ya kulinda utakatifu. Unaona Daudi anaombea mpaka njia anazopita, kwamba endapo katika njia zangu kuna mitego ya uovu inayolenga kuniangusha, kuna mitego ya uovu inayolenga kuniangusha. Bwana, ninaomba univushe, unipitishe ile mitego isininase, nisianguke katika mitego yao. Ndio maana nikasema mwanzo wa somo, nikasema kwamba shetani anatengeneza mazingira ya vita vya utakatifu akutoe kwa Bwana ili apate nafasi ya kukushambulia. Nisikilize. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba popote utakapokuwa umenaswa, ukisha kunaswa katika chochote kitakachokuwa kimekunasa, aliyetega mtego ndo ataamua uwe hai au usiwe hai. Kwa sababu tayari uko kwenye himaya yake, kwenye mtego wake. Daudi anasema endapo kutakuwa na mitego wamenitegea ya uovu, ninaomba Bwana, mitego yao isifanikiwe. Kuna wakati unatoka nyumbani unaenda kazini, hujui nini kimeandaliwa huko, hujui ni nani atatumika kama wakala, hujui ofisi uliacha nani ameilinda. Huenda mfanya usafi kapewa portion ya pesa aweze kukusaliti, kukugeuka, kaenda kabadilisha faili, kageuza taarifa, alafu unaingia ofisi unakuta vitu viko tofauti, alafu ukaguzi unafanyika, unajikuta huna namna ya kujitetea. Lakini kama ungemwambia Bwana, katika hili ninaomba nisije nikanajisika, hata adui hajapotega mitego iweze kuteguka utakapofika. Roho Mtakatifu anakupa hekima ya kulipambanua na kulishinda hilo jaribio katika ofisi yako, na unajikuta umebaki katika nafasi yako. Maana tunaona sio wewe wa kwanza au sio mimi au sio yote kutegewa mitego katika njia ili atoke katika utakatifu. Hata Danieli alitegewa mitego katika kazi yake ya kwamba huyu ni liwali, huyu ni kiongozi, lakini kuna vitu ambavyo hakubaliani navyo katika taifa. Acha tutege mitego ili tumtoe katika Mungu wake. Danieli akategewa mitego, lakini Danieli akawa na hekima ya upambanuzi, akapata hekima ya ufunuo wa kushinda vita dhidi ya utakatifu. Na baada ya pale Danieli akawa mtu mkuu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaposikia sauti hii, ni sauti ya wito ambayo